Yes, watazamaji wetu wa NYTV, hapa tupo ni katika kituo cha Injili ambacho baba yetu askofu alipewa maono na Mungu aweze kumjengea kituo cha Injili. Hapa panaitwa Tagemi Hostel. Ni Tanzania Assemblies of God Evangelist Ministry, na hapa niko na mtoto wake wa kwanza kabisa, firstborn wa baba yetu Askofu Emmanuel Lazaro. Kama ambavyo tunajua baba yetu askofu ni mtu wa imani ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa letu la TAG, akiwa amepitia changamoto nyingi sana, na yeye akiwa firstborn wake bila shaka atakuwa na yeye amekumbana na hizo changamoto nyingi za Injili. Tutajua na kusikia mengi sana kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Tuwapongeze pia kwa ajili ya utumishi na huduma mlionao ya kuweza kumhudumia baba.
Ndiyo kabisa, tunashukuru sana.
Tunaomba tukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Williamson Lazaro. Ndiyo.
Amen.
Mimi ni baba wa watoto wanne na mke mmoja anaitwa Pastor Naomi Ndasa.
Amen. Hongera sana.
Asante sana.
NYTV tumefika leo huku Kilimanjaro, tumewatembelea, tumesema tufike walau tumuone baba yetu askofu. Tumepata neema ya kuweza kuzungumza naye, lakini pia tupate neema pia kuzungumza na wewe mtoto wake wa kwanza. Tunajua kuna changamoto nyingi ambazo amekutana nazo katika kipindi cha huduma na utumishi, walau tusikie, tuambie kidogo kuhusiana na huduma ya baba toka kipindi unakuwa, changamoto zile ambazo ulizipitia na nini?
Kwa kweli tumekuwa na mzee kwenye shughuli za Injili na kuna changamoto nyingi. Kwa mfano kama anavyokuwa anasafiri Tanzania nzima na pia na kutuacha nyumbani na mama anabaki ama anasafiri na mama, lakini tumekuwa tukimuona Mungu akiwa pamoja naye na amekuwa akisafiri karibu Tanzania nzima hii. Sidhani kuna mahali ambapo hajafika kwa ajili ya Injili. Na wakati huo akiwa bado ni mchungaji wa kiongozi wa kanisa la Revival Temple hapa Moshi mjini, na tumekuwa tukimuona Mungu kweli. Na hata alivyokuwa akiendelea ndo Mungu akampa maono ya kujenga kituo chake cha Injili. Miaka ya nyuma kabisa ndo akaanza kujenga kituo hiki hapa, ambao zikawa zinafanyika shughuli zake za Injili hapa.
Okay.
Pia huku nyuma kulikuwa na kama vitanda kwa ajili ya wageni wanaokuja kama hostel. Kwa akawa anaendesha hizo shughuli na kufanya mipango yote ya Injili ile eneo hapa. Ndio.
Okay. Katika huduma ya baba, kipindi hicho ambacho unasema kulikuwa na changamoto, kuna tukio gani ambalo unahisi liliwahi kutokea katika kipindi hicho cha changamoto za utumishi? Kuna tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo lilikufanya ukasema huduma hii, wokovu si mchezo?
Changamoto ni nyingi, kama kata akiwa anafanya kazi za mikutano ya Injili pia kulikuwa na changamoto kwa sababu yeye ndio alikuwa pia askofu mkuu, ni mwinjilisti na yeye mwenyewe ni askofu mkuu. Na changamoto wakati ule wa zile kesi za kulola, kutaka kugawanya kanisa. Kwa hiyo wakati ulikuwa na wakati mgumu sana kwa mzee, kwa anapiga Injili huku kwenye mambo ya administration, anapiga Injili mambo ya administration na huku anasimamia kanisa. Lakini kwa kweli katika na alikuwa anasafiri mno, mara leo yuko Tabora, yuko Dar es Salaam, amerudi amegeuza, na alikuwa anasafiri usiku wakati mwingine mpaka wakati mwingine wakapigwa mawe usiku wakiwa wanaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kweli na katika nyakati hizo Mungu alikuwa naye pamoja naye sana. Nakumbuka hata kipindi hicho hicho ndio alianguka na ndege pale Dodoma pale. Imesharuka imekwenda juu kabisa. Rubani akashindwa, akaona hii ndege haiwezi kuendelea, akaamua kuirudisha chini.
Kadondoka chini.
Kabla haijafika chini ikawa imeshadondoka chini. Lakini cha ajabu Mungu alivyo mwaminifu, ile ndege haikuwaka. Haikuwaka. Na wanapokuja juu mpaka chini kabisa, haikulipuka.
Ilitoka juu kabisa mpaka chini haikuwa.
Sasa cha ajabu kasa kwa nini? Lakini Mungu alivyo ajabu, na maana kuna waya, sio wanasema waya wa betri ulichomoka, kwa haupata nafasi ya kupiga cheche. Ni kitu cha ajabu sana.
Ni Mungu. Hebu niambie na wewe ni ushuhuda upi ambao umekugusa kati ya shuhuda nyingi sana ambazo tumesikia ambazo zinagusa?
Mimi nimezaliwa mwaka 59.
Januari
Mm. Kipindi hicho hicho cha kanisa limeanza.
ndio limeanza. Maana aliitwa na Mungu kwenye kwanza 57, 58, 59 ndo akaanza kazi ya Mungu, ndio kama nimezaliwa hii Januari 6.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hicho kipindi kuna vitu ambavyo alikutana navyo vingi, kwa sababu kwa pale kijijini, si unajua kipindi hicho ilikuwa ni Waluteri.
Mm.
Kwa hiyo chochote kilikuwa inaonekana kama ni dini mpya.
Mm. Imeingia.
Kwa wakati huo ndo alimuona, kwa sababu babu alikuwa anaitwa Kundandumi.
Mm.
So na wanavyosema kwamba huyu mtoto wa Kundandumi kuna ameleta dini mpya hapa na hicho kitu hatukitaki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa ni vita kabisa, alikamatwa, akawekwa ndani, akawa anabeba mavi na kutoa nje na mikojo kule kule kijijini.
I see. Mm. Na naogopa ile kutoka nje.
Yaani si unajua ukiwekwa sero unafanya hivi vitu.
Yes.
Ndio kipindi hicho. Na wakataka kumpiga, kumuua, ndio kipindi hicho hicho walisema kama atakuwa mdogo atakuwa amewapa ushuhuda, ndio kipindi hicho hicho wakati kujikusanya wanataka wamuue.
Mm. Mm.
Sasa mzee akaona hii kitu ni hatari, na sisi akatuma nani habari mjini, polisi wakaenda mpaka pale kijijini.
Mm.
Bado wakalizunguka lile gari.
Mm.
Wakalizunguka lile gari.
Mm.
Sasa mzee yuko ndani ya gari la polisi.
Mm.
Sasa akaona sasa hao watoto, na sasa akawaambia mnamtafuta Lazaro, ndio. Sasa Mungu alifanya muujiza wa ajabu.
Mm.
Baada mzee kuona gari limezungukwa na watu ni wengi wanaitana, yaani kwa kweli sielewi, najua ni Mungu mwenyewe, ni malaika.
Mm.
Alifungua mlango wa gari akatoka, akawapangua, akawapangua, akawapangua. Si unajua mahali penye umati kwenyewe, akawapangua, akawapangua, akapita.
Eh.
Kwa sababu nyumba ilikuwa ni kama hii hapa.
Mm.
Tunahitaji kishumi, barabara ni ile pale. Wao wamejikusanya maeneo kama hapa.
Eh. Okay.
Akawapangua, akapangua, akapita, akateremka kwa mguu. Sielewi, sijui kama alikwenda kuchukua baiskeli, akaenda, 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 akapanda basi akaenda zake Arusha. Wale polisi wanashuhudia kitu kinachotokea. Baadaye baada kwa kuhakikisha kwamba huyu mtu ashaenda mbele kabisa, polisi wanauliza mnamtafuta nani? Lazaro yuko huko ndani ya gari, mtoe.
Ina maana wakati ametoka hawakumuona, walipigwa upofu.
Hawakumuona, wakamuona. Wamepigwa upofu kabisa. Ndio sasa akawaambia jamani, kama ni yule Lazaro, si ndio ametoka hapa sasa hivi.
Mm.
Wakaanza kuteremka kufuata na kupunga.
I say, yani huo ni muujiza mkubwa sana.
Akawa ameshatokomea ameenda zake Arusha. Kwa hiyo nilikuwa naye ni ushuhuda ambao ni kwa kweli niliona ni wa ajabu kabisa.
Yeah, oh.
Alafu ushuhuda mwingine ambao namuuliza mpaka leo, mzee baada ya miaka 65 64 ndo alikuwa mchungaji, ashakuwa mchungaji Dodoma miaka hiyo.
Mm.
Aliendesha pikipiki, unajua kipindi hicho pikipiki zilikuwa vile vidogo, vile pikipiki vidogo.
Eh.
Aliendesha pikipiki kuanzia Dodoma mpaka kijijini pale Masama pale Dodoma.
Dodoma.
Mpaka leo namuuliza baba nini? Ananiambiaga tu mwanangu ni malaika.
I say kweli ni malaika.
Ni malaika wa Mungu alikuwa anaendesha pikipiki sio mimi.
Pikipiki kutoka Dodoma.
Alafu akacheka akaniambia kulikuwa na kaujana ujana pia. Nguvu.
I say.
Ni pikipiki sasa kuna matranka makubwa ambayo unaweza kuyaamini. Hivi ni vile visikuta vidogo.
Mm. Mm.
Anakichapa kuanzia Dodoma na barabara sina baba nchi ilikuwa haijajenga barabara za lami.
Yeah. Mm, ni kweli ni vumbi.
Kukuru mpaka Moshi. Kwa ni ushuhuda mpaka leo namuuliza baba ni nini?
Mm, ilikuwaje yani?
Naambia mzee kila mara hii shuhuda huo unarudia unaambia watu.
Eh, kwa kweli ni shuhuda zake zinajenga sana.
Anacheka tu. Ndio kipindi hicho akaanza injili, kwa anafanya mikutano mikubwa, vyote anatembea, vipofu wanaona, na mara nyingi tulikuwa tunakuwa naye kwenye mikutano pia.
Mm. Mm.
Na hii miaka karibuni mdogo wangu ndio alikuwa baada ya kufungua kujenga hii hostel ndio kwa mara nyingi anasafiri naye.
Mm.
Kwa hiyo tumeshuhudia makuu ya Mungu kabisa.
Mm.
Likubwa ni hilo la kuzungukwa na watu akatoka kumuona, alafu lingine la ajali leo la kuendesha pikipiki kuanzia na kule Dodoma.
Ah, hiyo ni ushuhuda mkubwa sana.
Alafu nyingine ile wokovu ulipoanza pale Masama, mzee anavyotuelezea
Mm. Mm.
kwa ndugu yake anaitwa Anandumi, ndo akaenda kufanya zile ibada hapo sasa jioni, akaenda kufanya ibada pale.
Mm. Mm. Mm.
Mzee anasema roho nani, nguvu za Mungu zilishuka zikatikisa ile nyumba.
Mm. Mm.
Mzee wangu kuona hivi akasema akakimbia.
Wakakimbia.
Anaona nyumba inatikisika.
Sasa sasa jamani, nimeleta nini huku? Lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa njia za, kwa nguvu za ajabu sana.
I see. Kwa na nguvu za Mungu za ajabu sana. See.
Na kwa kweli nilikuwa na mama, sina mama yeye alishafariki.
Yeah.
Mama alikuwa ni mvumilivu sana, na kwa kweli mama hakuwa yule mtu wa kupenda nani, kupenda makuu.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni shida, chakula anakubaliana nayo.
Anakubaliana nazo kila kitu.
Na nakumbuka hiyo shuhuda mwingine tena, kipindi hicho ile miaka 60 unaenda mpaka 64, 65, maisha yalikuwa magumu sana. Kwa hata ile kupata chai ya asubuhi.
Mm. Ni shida.
Maana mzee wangu na ushuhuda huwa anatoa, anasema nakumbuka mwanangu alinifuata akamuuliza, nilimuuliza kwa Kimachani, baba luna chai yenu?
Mm.
Yaani baba, kweli tutakunywa chai?
Utakunywa chai leo?
Ina maana kuwa na mazingira ambayo yalikuwepo yalikuwa ni magumu, hata upatikanaji wa chai hapa.
Magumu sana. Ni mgumu.
Huyu mzee anakumbuka sana. Na ushuhuda mwingine ni huo, kuna siku mzee, mama anamuuliza mzee, baba, tunataka kupika chakula, kitu hiki na kile hamna, tunaomba hela. Sasa hana rururu mfukoni, hana chochote.
Eh.
Lakini mzee alivyokuwa jasiri kwake haikuwa ni usumbufu.
Eh.
Unajua miaka hiyo sasa hivi mtu akikosa kitu kidogo tu, akilala njaa siku moja atalalamika mpaka dunia nzima.
Achanganyikiwa. Eh.
Lakini kwake ilikuwa ni usumbufu. Sasa akamwambia subiri tu.
Hela itakuja.
Sasa unapotoka nyumbani hivi, kuna kwa kule kijijini kuna vimereji vinapita vya maji.
Ndio mfereji.
Na kama hayajachafuka kitu kilichoko kule ndani utakiona kinang'aa.
Mm. Meupe yanakuwaga meupe sana.
Yanakuwa meupe kabisa.
Mm.
Sasa hiyo kutoka sio kwamba alikuwa na kwamba alikuwa anatafuta, alikuwa anamtoroka nini, alikuwa anamtoroka tu mama kuondoa ile. Akawa anaenda anapita akaangalia, kuangalia kwenye maji akaona si ilikuwa shilingi 100.
Eh, bana ameuza hela.
Ilikuwa shilingi 100. Shilingi 100.
Au shilingi 1.
Shilingi moja. Nilikuwa na nguvu kweli. Nilikuwa na akaiona kwenye maji kule.
Eh.
Akainua, akainua, akaishika. Akaweka mfukoni akarudi.
Kwa ujasiri hapo.
Just Kaambia yuko unasemaje?
Eh.
Akampa. Kwa hiyo ni shuhuda ambazo ziko nyingi kwa kweli.
I see.
Na kuna kipindi hicho bado tuko kule kijijini.
Mm.
Mzee alikuwa amejenga nyumba ya udongo.
Mm.
Sasa hii nyumba ilikuwa ishachoka.
Mm.
Ishachoka kweli. Unajua ile nyumba ambayo imejengwa kwa miti, ikishaanza kuchoka sinalala hivi.
Eh.
Kwa sasa akanifika nafikiria kujenga nyumba. Sasa wakati huo ndio yuko na wamishinari, na kisha alishakuwa alafu alikuwa ndio hajapewa ule uaskofu kipindi, alafu kuna mishinari ambaye alikuwa anashikia kama askofu na kipindi hicho.
Mm.
Sasa akaona ngoja niwafuate wamishinari wanikopeshe hela, wanikopeshe 70,000.
Mm. 70,000 kipindi hicho ilikuwa ni hela nyingi.
Nyingi sana, nijenge nyumba, maana hii nyumba inaamka na mimi ni askofu.
Mm.
Nafaa akawafuata akawaeleza, ndugu zangu na hiki na hiki.
Mm.
Unajua alimwambiaje? Ndugu Lazaro, samahani kwa kweli hatuna pesa, hatuna hela kabisa.
Mm.
Basi ndio ikaishia hapo. Mungu akaendelea kumtegemea Mungu na nini. Ilipofika mwaka 71 ndio mzee akaenda Marekani kwa mara ya kwanza.
Mm.
Akaenda Marekani, akaenda kahubiri kule, walimkaribisha kule. Na wakati huo ndio wale vijana kule Marekani wakajichanga wakamnunulia gari ya 44 ya askofu wa Tanzania.
Mm.
Kwa ndo akawa anaitumia. Na kipindi hicho ndo aliporudi akawa ameshajinunulia matofali. So kumbuka ile matofali alikuwa pale nje, alikuwa ashanunua matofali ili ajenge nyumba.
Mm.
So wakati huo tayari ana gari ya kiaskofu.
Mm.
Sasa kila siku akawa anateremka mjini kuja posta. Sasa wazo likamjia, nikamwambia hivi, kila siku nateremka mjini, kila siku nateremka mjini, kwa nini sijenge kule mjini?
Mm. Mm. Ajenge nyumba huko huko mjini.
Akaja mjini, lakini ilikuwa hiyo ni Mungu kweli kabisa.
Mm.
Akaja ndo hapo mlipotoka hapo ndo akaja akatafuta kiwanja, akapata kiwanja ile lote.
Mm.
Akanunua kile kiwanja. Akakiacha hapo, akaanza kidogo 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 kidogo. Alafu kuna alipoenda Marekani alipata kasadaka kadogo, kwa siku ni dola ngapi?
Mm. Mm.
Akaanza akachange zile dola, akawa ameziweka kwenye chupa ya chai ile kwa ajili ya kujenga nyumba.
Mm. Mm.
Sasa bado akaangalia zile nyumba, zile pesa
Mm.
hazitoshi kujenga nyumba.
Mm.
Sasa kanisani Kanisani, kwa sababu kule Masama kule.
Mm.
Kanisani kule aliona ile kanisa halina viti vya kukalia vizuri.
Mm.
Alichukua ile pesa yote, hamna cha kusema nyumba inaanguka ama cha nini, akachukua ile pesa yote. Mimi ni shahidi naziona hizo hela mimi. Alikuwa amezificha chini ya kitanda, niliziona. Dadangu mmoja ambaye alikuwa anafanya usafi huko ndani akaniita, Willy, njoo, njoo angalia pesa hizi huku.
Ameziweka mvunguni.
Ameziona. Akachukua zile hela zote akanunua viti vya kanisa, ndio nilikuwa na mwisho. Akamwamini Mungu. Na kwa kweli kuanzia kipindi hicho sijamuona Mungu akimpungukia mpaka akaanza kujenga huko pale nyumba na nyumba, akaanza taratibu.
Mm.
Na alipokuwa anajenga Mungu akawa anajitokeza kwa njia za ajabu. Wakati anajenga sasa ameenda hapo kwenye site saa za mchana, alafu mzee anatupa hizo story.
Mm. Mm.
Akiwa amekaa pale anaangalia nyumba hivi, akaja mtu na gari ndogo.
Mm.
Akamwambia, huyu ndio Askofu Lazaro? Akamwambia ndio. Ah, ndio ananiambia. Akaingia kwenye gari akaandika cheki ya shilingi 10,000.
Cheki 10,000.
Si 10,000, si ni 10,000, si ile ngapi? Akamwandika akamkabidhi. Mzee akaangalia akashuka. Sasa mzee akaenda benki.
Mm.
Yaani haamini.
Haamini.
Haamini. Anaenda akafika pale, ana mzee kwa maneno ya mzee anavyotueleza, akafika pale counter, maana aliogopa si nikaitwa mwizi.
Eh.
Akaiweka akampa kashia, alafu
Akakaa pembeni.
asijui alikuwa anataka kukimbia, mimi sielewi. Akaona hamna kinachoenda. Akaona tu kitu keshia anacho anahesabu. Askofu, njoo hizo hela zako hizi hapa. Akachukua, hajaamini, akaondoka.
Se, muujiza.
Na huyo mtu hajawahi kumuona mpaka leo.
Se.
Kwa hiyo ule muujiza wa kutoa ule wito wa kutoa ile pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mm. Na Mungu naye akaamua sasa.
Mungu na akajitokeza kwake kwa 100%.
Mm. Kwa kweli. Aise. Kuta.
Kuhusu ile jengo la kanisa ile hapa Revival hapa ambalo limejengwa hapa.
Mm. Mm.
Kwa kweli, alafu kitu ambacho namshukuru mzee, kitu ambacho sisi wenyewe tunajifunza mzee kuhusu kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Kweli hilo humwambii kitu.
Mm.
Kuhusu kazi ya Mungu, watoto mke nyuma, watoto nyuma.
Watoto nyuma.
Kweli sio kwamba anawacha kwa ubaya.
Mm.
Yaani ameweka kipaumbele mbele kazi ya Mungu mpaka leo mimi naogopa.
Mm.
Kwa sababu amesimamia ile kanisa, alafu ni mtu senti baada ya senti. Mpaka mke wangu ni mchungaji.
Mm.
Kuna wakati alikuwa ni assistant pastor hapo.
Mm.
Mke wangu ananiambia, mimi sijawahi kuona mchungaji anayepewa hela anakwenda kwenye mkutano anarudi ile ambayo kuitumia anairudisha kanisani yote.
Mm.
Mimi sijaona.
Yaani change hela inayobaki yote.
Ina mzee, huyo mdogo wangu ni shahidi, anairudisha pale kanisani.
Eh?
Anairudisha yote. Lakini Mungu amekuwa ni mwaminifu. Mwaminifu, niwaambie waandishi wa habari, lile jengo limekwenda.
Mm.
Limekwenda. Alafu kitu cha ajabu akampa wazee wa kanisa.
Mm.
Unajua unaweza kuwa na wazee wa kanisa wazuri tu, lakini wanafika mahali nao wanaogopa.
Eh.
Lakini walisimama na ile imani ya mzee, twende tu, twende tu, wakamfuata twende.
Walikuwa stable.
Inakuwa ni stable, stable. Na akapata wazee, alafu uaminifu, kila senti inayotokea inakwenda kwenye jengo.
Mm.
Akampata na mzee mwingine msimamizi pale ambaye ni naye ni engineer, alikuwa manispaa, anaitwa Mzee Huka.
Mm.
Yaani yuko makini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naona ni muujiza wa Mungu, yani nikiangalia pale.
Kwa kweli.
Kwa sababu hizo sadaka zipo, watu vipato ndio hivyo, lakini nikaamini kweli Mungu akikusudia kitu chake na akiona kuna ndani ya wale watakatifu wake kuna uaminifu, kile kitu kitaenda.
Mm. Mm. Na naamini pia Mungu aliona moyo wa utumishi alionao baba, akaona kweli amempa kipaumbele yeye. Ndio maana hivi vyote alivi.
Yaani kama alivyokuwa mzee kuhusu kazi ya Mungu, yeye ama unaona sasa hivi mtu kwa mchungaji unataka uwe na gari nzuri, unataka uwe na cruiser.
Ni kweli, ni kweli. Eh.
Yaani kwa yule Lazaro huyu unamuona pale na amekaa pale, yaani kwa akili yake hamna. Likija ni lije. Nafikiri kama sitakosea Gusu kana kwetu mlimchangia dola za kununua VX mpya.
Mm.
Hakwenda kununua. Hakununua, iliingia kwenye jengo. Akatengea, akawa anatembea na kagari kadogo. Ndio TAG kukuza mtunguna kinamtoka mbali. Yakaja magari ndio akampa cruiser, akaleta cruiser, dereva akatumwa akaita mpaka nyumbani. Akiwa amelala hapo nyumbani, akaambia mzee kuna mgeni. Akaambia kabisa, baba funguo nimetumwa na makao makuu nikuletee gari ile hapa. Mzee akajua ni Mungu.
Kwa kweli.
Kabisa. Ndio akalitumia hilo na akalitumia hilo, ndio akaja kumletea nyingine VX ambayo ndio mdogo wangu anatumia. Ambayo aliletwa ndio naitumia mimi.
Hiki ni kituo cha Injili cha Askofu Emmanuel Lazaro ambacho Mungu alisema naye akamwambia kwamba utanijengea kituo cha Injili ambacho utanitumikia nacho. Na kwa hiyo kituo hiki Askofu Lazaro alikuwa anakitumia kufanyia semina. Nyumba mnazoziona walikuwa wanalala wageni, walimu ambao wamekuja kufundisha katika semina, na pia maono yake yalikuwa bado hayajaisha, ndio alikuwa anataka kujenga ghorofa 4 za huko ndani kuwa na maktaba, library za wanafunzi vijana wa mji kuja kujisomea maneno ya Mungu, kila kitabu cha kila aina akikitafsiri kwa Kiswahili ili kila kijana akija, mtu yeyote akija aweze kusoma, pamoja na sehemu ya kupata kahawa wakati wanakuja kusoma maneno ya Mungu na kusikiliza semina maneno ya Mungu. Na pia wachungaji mbalimbali wangekuja kufanya semina mahali hapa, kwa sababu kwa na maono yake alikuwa pia kujenga ukumbi hall la mikutano.
Mbele yangu kama unavyoliona ni gari ambalo alikuwa anachapa nalo Injili baba yetu Askofu Emmanuel Lazaro. Kama unavyoona hapa pia kuna picha yake imeandikwa Askofu Emmanuel Lazaro. Kwa kuwa tuko na watoto wake hapa, wanaweza akatuelezea kidogo kuhusiana na hii gari. Karibu sana.
Hii gari hii Fuso mnayoiona hapa ndio tulikuwa tunasafiri nao kwenye Injili. Limesafiri sana pamoja na wanakwaya kwa miaka mingi. Na pia ile eneo ambalo hii gari lipo ndio kuna kiwanda cha kuchapisha vitabu.
Okay, hapo nyuma.
Alikuwa anachapisha vitabu vyake ambavyo ameandika vitabu 9 ndio alichapishia. Huko ndani kuna mashine za kuchapisha za sasa hivi zimekuwa za zamani hazifanyi kazi. Kwa sababu miaka hii zimekuja mashine za kisasa. Kwa hiyo eneo lote unaliona hapa lilikuwa la kazi ya Injili ilikuwa inafanyika hapa. Na hii trailer unayoiona hapa ndio ilikuwa ya kwanza tulikuwa tunabeba nayo speaker na Land Cruiser inavuta kwenda kwenye mikutano.
Kwa nyuma ni trailer inabeba speaker
Sasa tulikuwa ilikuwa inabeba speaker. Baadaye likawa dogo, Mungu akatupatia gari kubwa.
kubwa hiyo
Na huko ndani kuna vyombo vikubwa tu vya Injili na jukwaa na kila kitu.
ya kupigia Injili.
Na generator iko hapa hapo ndani kwenye gari kubwa, haitoki.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado inaendelea kuchapa.
Naendelea kuchapa Injili Kilimanjaro Revival pale inatumika kufanya kazi ya Mungu.
Peleka labda pia na wanakwaya nje nini.
Na wanakwaya kuna Costa iko kule kanisani. Costa pale kanisani. Kazi yake ni vyombo tu na majukwaa.